Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd. Ndugu wasikilizaji, karibuni leo, watazamaji, karibuni katika tanbihi ya Ramadhani katika siku ya leo. Jana tuliweza kuzungumzia juu ya masharti ya kufunga na tukaona kuwa hukumu ya kufunga ni kuwa ni wajib kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni wajib kwa yule atakayetimiza masharti sita, na tuliweza kuyazungumzia tukasema sharti ya kwanza ni kuwa mtu ni Muislamu, kisha awe ni baligh au ni mukallaf, na awe pia ni mtu ambaye mwenye akili timamu, yani si mwenda wazimu, na awe pia yule mtu si mgonjwa, ana uwezo wa kufunga, na pia yule mtu awe pia ni mkazi, hayuko safarini, na mwisho tukasema asiwe na chochote ambacho kinamzuia yeye kufunga, basi itakuwa ni wajib kwake kufunga. Asipofunga ni madhambi kwake, atakuwa amekhalif amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii katika tanbihi ya leo tungependa kukumbushana nguzo za kufunga, arkanu siyam. Ulama wamekubaliana kuwa kufunga kuna arkani mbili, kuna nguzo mbili peke yake. Nguzo ya kwanza ni nia, lazima mtu aweke nia, na tunajua ibada zetu zote zitahukumiwa ama vitendo vyetu vyote vitahukumiwa kwa sababu kulingana na nia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia innamal a'malu biniyat, hakika vitendo vyetu vitaangaliwa kulingana na nia zetu. Kwa hivyo ni lazima mtu kuhudhurisha nia, na sio lazima ile nia itamkwe. Tunajua mahala pa nia ni katika moyo wako, na tunaelekezwa na ulama kuwa kila usiku wa kuamkia siku ya saum ni lazima mtu alaze ile nia kuwa mimi ninanuia kesho kuamka na kufunga. Kuna tofauti hapa baina ya funga ya sunna na funga hii ya faradhi. Funga ya sunna hata mtu anaweza kuamka asubuhi bila ya nia na kuweza kuiweka ile nia ile siku asubuhi na ikakubalika. Imepokewa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine alikuwa akiamka kisha akiona kuwa hakuna chakula nyumbani kwake, basi alikuwa akinuia kuwa amefunga na inakubalika. Hiyo ni funga ya sunna. Lakini katika funga ya faradhi ni lazima mtu ailaze ile nia, na sio lazima kuitamka ile nia. Nia mahala pake ni moyoni. Uhudhurishe ile nia kuwa mimi ninanuia kufunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenifaradhishia ibada hii ya kufunga, na mimi ninaleta hiyo nia kuwa nitafunga kesho kwa sababu nataka kutekeleza ibada hii. Nguzo ya pili ni al-imsak, ni kujizuia, kwa sababu kilugha neno saum ni kujizuia, lakini katika sheria ya Kiislamu ni kujizuia kula na kunywa na mengineo ambayo yanavunja saum, kuanzia alfajiri mpaka jua kutua katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hiyo lazima ipatikane. Kwa hivyo upande mmoja kupatikane nia, upande mwingine kupatikane kule kujizuia vile vyote ambavyo vinaharibu saum au vinavunja saum. Na tunajua ni kujizuia kula vitu ambavyo siku zote kama mtu hajafunga ni kitu ambacho ni mubaha, kinakubalika. Ujizuie pia kunywa vinywaji ambavyo siku zote ni mubaha. Ujizuie pia na starehe ambayo siku zote ni mubaha kwako wewe, na mengine ambayo yanavunja saum, kujizuia. Basi kujizuia huko kuanzia asubuhi alfajiri sadiq mpaka ghurubi shams, mpaka jua litakapotua mchana wa siku ya Ramadhani, basi hiyo ni nguzo ya pili. Kwa hivyo nguzo tumeona ni mbili. Haiwezekani mtu kuwa yuko katika saum lakini hana nia, hakuleta nia kuwa anafanya ibada, kwa sababu tunajua kuna watu wengine hujizuia kula kwa sababu labda daktari alimwambia labda uzito wake, wazino wake ni mkubwa, anataka kupunguza wazino wake. Kwa hivyo yeye hali hawezi kusema kuwa huyu yuko katika saum, kwa sababu nia yake ilikuwa sio kufunga.
Au labda mtu mwingine ana kitu fulani ambacho anataka kukipata kutokana na kule kujizuia kula, huwezi kusema uko katika saumu. Au labda mtu ameamka akaona kuwa hakuna chakula katika mwezi wa Ramadhani, seme basi kwa vile hakuna chakula nimefunga. Katika saumu ya sunna hilo linakubalika, lakini katika saumu ya faradhi katika mwezi wa Ramadhani ni lazima kuilaza ile nia, na nia sio lazima ile nia kuitamka, nia mahala pake ni moyoni. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, ni lazima tuhudhurishe ile nia, na ili tupate thawabu ambazo tumeahidiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima tunapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tujikumbushe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, anaamini mimi ninatekeleza ibada hii kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wahtisaban, na natarajia malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo utapata faida ya Ramadhani ambayo tumeambiwa hapa ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehea madhambi yako yaliyotangulia. Na hii ndio tanbihi yetu katika siku ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Katuletea karima, tufungeni silama.